Wewe ndio utapoteza shepu, wewe ndio
Ah,
Ngoja shepu
utanona,
angalia.
lini shepu itatoka?
wewe ndio uta
Kamche, lini shepu ya mtoto wa kike itatoka? Hakuna siku shepu ya mtoto wa kike lazima ipanuke, sio kutoka, inapanuka. Na wewe ukiwa mama ngangari, umepitia mafunzo, umepitia wapi, utalinda shepu yako vile ulivyo. Wewe hata ukitaka uwe miaka 60 uko vile ulivyo Kamche, mashallah, Mungu alitupa hiyo nafasi. Utajitengeza. Ndio pale nakwambia unatenate uwe mke ni ule ule. Sisi ndio tuharibu mpaka waume wakienda kuoa nje. Ukishaolewa umejisahau. Lipstick ni lollipop. Ukicheka ndio onekana ile rangi ya lollipop, kama ulipaka lipstick ushajisahau. Lakini leo hii, kila leo ukikumbuka mume wangu, mwanamke ni la waridi, mume kila kitupa macho atakaone kitu kizuri, sio akuone hivyo unasema shepu imeharibika. Haribika ya nini? Kama ni kula mwenyewe kuna gym, hata exercise ndani ya nyumba utafanya. Sisi Waislamu alhamdulillah, ile kuswali yetu rakaa zile kusujudu ni mojawapo ya exercise. Sijakwambia Kamche, pata ujue hilo. Na wewe mwenyewe ukijichunga
Zainab, ni exercise.
unakuwa vile vile ulivyo. Mimi Kamche, siku ingine utafanya nimwombe Mwamkondo alete hapa ruhusa nikulete dadangu. Mimi ukimuona dadangu Kamche, tukipanda gari waambiwa sister, njoo ukae hapa.
Wewe waachwa hapo kando, wewe uone uonekane mama.
Na mimi wangapi? Wa watano. Ni vile utajibeba.
Halo.
Na yeye ukimwona Kamche wewe akaja hapa atambua hata wewe ni mkubwa. Mwenyewe Zainab zampeleka kwa sababu ya hiyo shape kidogo mwembamba hivi. Mdogo mimi nikitembea nao wachoka. Mama Liwaza shikamo. Nikaitikia akambwa dada habari yako. Ashikiki na kucheka. Anaambia hii mwili nani, lakini mimi upenda hivi. Huu mwili na sababu ya kuwa nao. Na nikitaka niwe kidogo kidogo Kamche naweza, kuna gym.
Ah, mama uko sawa, mama uko sawa.
Hivi niko sawa, jua kwa nini? Mimi utaka niwe hivi. Naficha siri zangu. Nani atajua Mama Liwaza alagi?